Kisha kwamba kuna madawa ya kutosha, kuna madaktari wa kutosha na kuna equipment ya kutosha. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu wa Malava, mnasema tuendelee na maendeleo ama mnataka hawa watu watuletee kisirani ya ukabila? Tuendelee na maendeleo, sio? Tuendelee na maendeleo, sio? Na mimi nataka niulize wale watu wa ukabila na chuki na kisirani na hasira na wale watu ambao sijui ni muundo gani, waambie watu wa Kakamega County wasikuje hapa tu pere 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 nini, watuambie mpango yao ni gani. Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini, hiyo hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione jameni. Sawa sawa. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Lakini sasa mnafikiri nitamaliza hii mkutano bila ya kuomba kura ya Ndakwa? Eh? Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki.